Karibu sana mpenzi mtazamaji wa VBN TV. Mtumishi wa Mungu, tuambie majina yako kamili.
Jina langu kamili naitwa Pastor Barak Agalo.
Naam.
Nimeokoka, Yesu ni Bwana.
Na unaweza tuambie ulizaliwa wapi?
Nilizaliwa sehemu za Kericho, kule ndio nimelelewa. Sehemu nyingine inaitwa Kukonyak.
Wewe ni wangapi katika familia?
Mimi ni wa tisa.
Nataka kushika mic hivi.
Oh. Mimi ni wa tisa.
Naam. Familia ya watoto wangapi?
Watoto 11.
Je, ulianza masomo yako wapi?
Nilianza masomo yangu ya msingi katika shule moja inaitwa Koro Farm. Kule ndio nilianza shule ya msingi. Alafu nikaendelea. Alafu baadaye nikaenda shule ya upili. Alafu nikamalizia hapo.
Naam.
Ndio nikaenda katika mambo ya chuo cha Biblia.
Naam.
Yes.
Theology.
Yeah.
Je, ulijuaje kwamba uko na wito katika kuhubiri?
Mwaka baada ya masomo nilijua niko na mwito ya kuhubiri. Kwanza niliokoka.
Naam.
Baada ya kuokoka nikasikia mwito ya kuwa mtumishi wa Mungu. Hapo ndio nilipata kibali ya kuwa mtumishi wa Mungu mahali pale.
Naam.
Nikaombewa, nikafanya ordination, nikawa mchungaji. Baada ya hapo nikapatiwa makanisa ni dumu. Nikadumu. Na nyakati hizo ilikuwa miaka ya zamani. Uchumi ilikuwa chini kabisa.
Naam.
Sasa tukaendelea. Na maisha ilipokuwa ikibadilika, ilifika mahali sasa katika hali ya maisha uchumi ikakaa chini, pia hatupate finance kwa njia nzuri. Ikabidi niingie biashara.
Naam.
Nikapata biashara kubwa sana.
Naam.
Baadaye biashara ikafika mahali ilikatika safari moja, sikujua vile kulienda. Baadaye nikajua ni Mungu alikuwa anahitaji nirudi kwa kazi yake.
Wow.
Full time.
Na sasa uliweza kuokoka ukiwa na miaka ngapi?
Nilikuwa nikiwa miaka 18.
Ulikuwa bado kijana kijana.
Kijana.
Ni nini kilikushawishi uweze kuokoka?
Kitu ilinishawishi, niliona dunia. Kuna jambo ambayo nilisikia ikihubiriwa ya kwamba lazima uzaliwe mara ya pili ili upate kufanya ushirika na Mungu. Na nikaambia kwamba ukitoka dunia hili kuna maisha mapya pia baadaye.
Naam.
Na hii maisha mapya hakuna mzazi wako wala rafiki wako.
Ni wewe peke yako.
Ni wewe peke yako.
Naam.
Hapo ikalazimu nitafuta Mungu ili tufanye urafiki na yeye.
Naam.
Na ikabidi niokoke, nizaliwe mara ya pili, nipate maisha, nipate kutembea na yeye.
Naam.
Amen.
Kabla mtu hajaokoka, kuna mambo mengi ambayo huwa anafanya.
Yes.
Na baada ya kujua Mwenyezi Mungu, hapo unakuja kugundua kwamba kumbe kile ambacho nilikuwa nikifanya ni kumbe ni kibaya. Je, unaweza kuzia mambo ambayo wewe mwenyewe labda unaweza kumbuka ulikuwa unayafanya ambayo hayakuwa yanaridhika, hayakuwa anafurahisha? Maana sasa hivi kuna vijana wengi ambao wanatazama VBN TV. Anajua kwamba wengine wanafanya mambo ambayo sasa hivi wanafanya mambo ambayo labda ulikuwa unayafanya hapo awali. Je, unaweza tukuzia tu mambo mawili matatu ambayo unatumai kwamba kijana ambaye anakusikiza sasa hivi, ambaye anasema kwamba acha kwanza niponde raha kisha nitaokoka baadaye, ataweza kusikia?
Jambo ambayo ningesema kwa hasa katika familia yetu, tunashukuru Mungu tulizaliwa katika familia ya watu ambao wameokoka.
Naam.
Mzee wetu, baba yetu alikuwa mwokovu na pia na mama. Tulilelewa chini ya sheria ya kanisa. Hatukwenda disco wala kuvuta sigara wala pombe.
Naam.
Sasa tukakaa chini ya uwepo wa Mungu kwa ajili ya wazazi.
Naam.
Sasa tulipokuwa ujana na masomo, tukajaribu tutoke nje ya kwamba sisi tu vijana tunaweza tembea na vijana wenzetu.
Naam. Naam.
Hatukuweza kuingiana na nao. Maana hatukulelewa kwa ile msingi ya kwenda nje ya neno.
Naam.
Hapo ndipo nilisikia neno kwa haraka, ikabidi niokoke mimi binafsi bila kutegemea wokovu ya wazazi. Yeah.
So wewe mwenyewe ndio ukaamua kuokoka.
Mimi mwenyewe. Ndio nililelewa chini ya kanisa sana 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 sana. Siku tulienda, tukaenda ibada.
Naam.
Tukawa youth kanisani, lakini siku moja ilitimia mimi mwenyewe nitafute uso wa Mungu peke yangu, bila kukaa chini ya wazazi.
Mhm. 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 Naam. Ulipoambia ndugu zako kwamba umeokoka na ulipoambia wazazi wako umeokoka, je, waliweza kuwa na reaction gani?
Wazazi waliamini, lakini marafiki walinipea mimi muda.
Naam.
Maana nilikuwa kijana mwenye maringo sana.
Mhm. Naam.
Nilikuwa najisikia.
Mhm.
Maana wakati huo pia finance ilikuwa kuweko.
Mhm.
Sasa tulitembea kwa madaa.
Mhm.
Lakini walipea mimi muda mwaka moja, miezi, lakini haya yote Mungu alinipigania nikashinda.
Naam. Mhm. Naam.
Basi waliposikia kwamba sasa nimekuwa mchungaji, sasa urafiki wangu na hawa ikakatiki hapo.
Mhm. Ikaishi hapo. Kwa hivyo unamaanisha kwamba mlilelewa katika sheria?
Tulio katika sherehe kabisa, siku ya ibada hakuna mtoto yote angekaa nyumbani.
Naam. Mhm. Mhm.
Na wakati hiyo kanisa unatembea masaa matatu ndio uone kanisa na macho.
Ah, ah, ah. Naam.
Sasa tunachoka.
Mhm.
Na kwa wakati hiyo magari hayawezi kuweko. Ni miaka zamani.
Mhm. Naam. Eh, eh, eh.
Miaka ya 70s kule tukiwa watoto wadogo.
Mm. Mhm.
Basi Mungu alituwezesha tukadumu katika hiyo neno hadi tukafika mahali tumefika.
Mhm. Naam.
Hata nashukuru wazazi wangu kwa kutolea kwa neno.
Naam.
Hii ndio kitu ambayo walituachia.
Mhm. Mhm.
Though walikuwa wamelala wote.
Naam. Makiwa. Sasa hivi kuna umetufunza kwamba kuna nguvu katika kulea watoto kwa njia ya Mwenyezi Mungu.
Yes.
Maanake huyo mtoto hataweza sahau.
Yes.
Kuna wazazi wengi sana ambao wanakutazama. Unapata kwamba wanaambia labda Sunday school, wazazi wanachukulia kwamba si lazima mtoto aende Sunday school.
Ndio.
Lakini wewe nikiangalia kila hatua umeweza kulelewa kwa njia ya Mwenyezi Mungu na haujaachana nayo.
Yeah.
Waambie wazazi kitu.
Kitu ambaye ningependea wazazi, mtoto ya Mkristo ni vyema aogope Mungu na vyema atii ile Mungu ya wazazi wao.
Naam. Mhm. Mm. Mhm. Naam.
Na hiyo ndio itamsaidia.
Mhm.
Nakumbuka wakati tulipokuwa kwa shule, kuna wanafunzi ambao walikuwa wajeuri.
Naam. Mm.
Lazima wafute bangi asubuhi ndio waingie kwa darasa.
Naam. Mhm.
Nilikaa na hawa, niliwaelewa.
Mhm. Mhm.
Lakini hawakunisawishi.
Mm.
Hadi siku moja nilipige hiyo sigara yao hata kidogo.
Mhm. Au kuguza.
Hata pombe yao hiyo wanunua hiyo bia wanakunywa, sijawahi kuwekwa kwa mdomo yangu.
Mhm. Mhm. Mm.
Maana nilijua ya kwamba hii ni vitu ya muda mfupi.
Mhm. Naam.
Lakini ile tuliambia kwamba maisha yako inapokoma ulimwengu huu, utaanza maisha mapya na mwingine.
Mhm. Mhm. Mm. Naam.
Yes.
Wow.
Yeah.
So wakati ambapo ulimaliza form 4 ukaanza biashara au ukaenda kwanza katika shule ya theology.
Yes. Yeah.
So baada ya wewe kumaliza shule ya theology uliingia kwanza kuwa mhubiri ama kuliendaje?
Kwanza wakati mmoja nilienda tu kanisa na kuna huduma mpya ilikuwa inafunguliwa sehemu hiyo.
Naam. Mhm. Mm. Naam.
Sasa tu wakati niliingia hivi,
Mhm.
huyo reverend ambaye alikuwa ameletwa pale alisema tu hapa yule atasimamia ni Gallo.
Mhm. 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 Mhm.
Na ni hivyo tu.
Naam. Yaani umeenda kanisa siku ya kwanza?
Ya kwanza.
Mhm.
Nikarudi.
Mhm.
Nikaona hii mambo wanataka kuniweka kwa mtego.
Mhm. Ni ngumu. Mhm.
Wanataka kunifunga hapa.
Mhm. Mhm.
Nikaepa.
Mhm.
Tena pili nikarudi.
Naam.
Nilisema kwamba yule asimamia hapa ni Gallo.
Mhm.
Nitasimamia hii kanisa hili.
Naam. Mhm.
Na kuna watu wengi, wazee wakubwa wenye nguvu, na mimi ni kijana mdogo.
Naam. Mhm. Mm. Mhm.
Nikaomba Mungu akanipa ujasiri.
Mhm. Naam.
Siku moja akaniambia nikubali.
Mhm.
Wakaniombea.
Naam.
Nikaendesha hii kanisa vizuri sana.
Mhm.
Na nikawacha kama wamepata kiwanja yao.
Naam. Wow. So uliingia kanisa ukapata wahubiri wengine. Lakini wewe mwenyewe ukahisi kwamba wewe bado ni mdogo katika ministry.
Kujidharau.
Naam. So ukajidharau kwanza.
Na pia kujiona kwamba wakati utaingia kanisani itafunga wewe kutafuta ile maisha.
Aha. Naam. Mhm. Mm. Mhm.
Unajua maisha ya kanisa ni maisha ambayo ni ya sheria na pia financial ni shida.
Sheria. Ehe. Mm. Mhm.
Unategemea mfuko ya watu wakupatie ndio ukule.
Naam. Naam.
Nikaona hii maisha hii sitawa sana.
Mhm. Utezana. So ulipoanza huduma pale, ukaanza kuhubiri wewe mwenyewe, ulikuwa na miaka ngapi hivi?
Yeah. Wakati nilikuwa na 20 years.
Wow. Ulikuwa bado mchanga.
Kijana,
Naam. Mhm.
Nikadumu na hawa, lakini nashukuru Mungu na Kwa wale wazee wa pale walisikilia na wamama wa pale, wamama wazuri sana.
Mhm. Mhm. Naam. Mhm. Mhm.
Katika huduma ambayo nimekaa, wamama hawa ni wakuwa Mungu mahali waliko, Mungu akumbuke moyo yao.
Mhm. Mhm. Naam.
Walikuwa mama walinisikilia kabisa katika hali zote.
Mhm. Mm.
Nikasimama tukasimamisha kanisa na kanisa ikadumu.
Mhm. Naam. Mm.
Ndio.
Wow. So ukafanya hiyo huduma katika hiyo kanisa kwa miaka ngapi?
Huduma hiyo nilifanya miaka 4.
Wow.
Kabisa, nikasimamia hawa, nikakuwa na mkutano makubwa ya maskofu, watu mbalimbali.
Mhm. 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 Naam. Mhm.
Na pia kitu nilishukuru Mungu.
Mhm.
Mungu akikuweka wewe kiwango, hata wale wakubwa wanakupa heshima yako.
Mhm. Wow. Mungu akikuinua watakuheshimu.
Yeah, heshimu wewe.
Naam.
Walikuwa wanakuja na magari kubwa na mimi nakuja na mguu.
Mhm.
Lakini nafanya heshima yangu peke yake. Heshima yake pekee.
Mhm. Naam. Wewe ni kijana mdogo lakini unawahubiria. Hey. So baada ya kuna story ambayo ulikuwa unatuhadithia kuhusu biashara. So ukaanza biashara yako. Naam.
Yeah, nilikuwa ni biashara ya kuuza mbao.
Mm. Wow.
Kwenye msituni, kwa mbao na kupeleka.
Mhm. Naam.
Ni biashara wakati ilikuwa na pesa.
Aha.
Sana.
Mhm.
Tuliuza mbao kabisa, tukapata pesa, nikajenga, nikakuwa na shamba, nikapanda kahawa.
Mhm. Naam. Mhm. Mhm. Naam.
Na katika mwito wa Mungu, Mungu hakutaka niendelee na hiyo kazi.
Mhm. Mm.
Ilikatika na pesa ikakatika.
Naam. Sasa hiyo biashara ulikuwa umeifanya kwa muda upi?
Hiyo biashara nilifanya miaka mingi, almost 6 years.
Ah, ah. Wakati huo ulikuwa bado katika uhubiri ama bado uliacha kwanza?
Wakati hiyo, wakati sasa niliwacha kuhubiri.
Naam. Mhm.
Nilikuwa tu nikishiriki na nifanye biashara.
Mhm. Mm.
Ndio tu member nihubiri.
Kwa hivyo uliacha kwanza kuhubiri, ukarudi kwanza kwa business.
Kwa sababu hiyo huduma ilikuwa na makanisa mengi, kanisa almost 43 churches.
Naam. Wa wa wa. Aha.
Watu tunazunguka ndani.
Mhm.
Siku moja tu unapatiwa ya kuosha nguo zako, kesho unatoka, unazunguka.
Mhm. Mhm. Naam.
Sasa unazunguka,
Mhm.
unakuta una changamoto mingi sana.
Mhm.
Kuna mahali unafika, unajua maisha kwa kwanza ilikuwa ni sehemu za mazamba.
Mm.
Nimehubiri.
Mhm.
Sehemu za Kericho, Turkana tumeenda, Nyeri tumeenda, Kisii, tumeenda huko Masaini.
Mhm. Mhm. Naam. Mhm.
Mambo ni hivyo.
Na bado ilikuwa huduma tu.
Unajua huduma tu.
So ni wakati ambapo ulihisi kwamba hii huduma imekuwa too much.
Too much.
Ilikuwa ni nini kilikushawishi uweze ukafungua biashara ya mbao?
Sasa nilipokuwa nimeanza kupata familia sasa.
Na oh.
Sasa nilipooa.
Mhm.
Sasa ile pesa ya huduma haingetosha.
Mhm.
Nikabidi sasa nifanye biashara.
Naam.
Na ndio ilikatika.
Mhm.
Iliisha hiyo milioni.
Aha. Sasa biashara ukaanza vizuri miaka 4, miaka 6.
Ya miaka 6.
So biashara ikakuwa tu ikiendelea vizuri. Lakini all of a sudden ikaisha.
Ikaisha tu ghafla.
Naam.
Kabisa.
Mhm.
Lakini nashukuru Mungu kwa kuwa alinisikilia.
Mhm. Mhm.
Nikakumbuka ya kwamba kuna mahali nilikokosea.
Naam.
Wacha nirudi.
Mm. Mhm. So biashara ilipoisha ni hatua gani ambayo mwenyewe uliweza kuchukua?
Biashara nilipoisha,
Mhm.
neno la Mungu ikanijia.
Naam.
Tazama mahali ulikuwa.
Mhm. Mhm.
Tazama mahali hizi vitu unayo, mahali ulipata.
Mhm. Naam.
Nikumbuka hizi pesa ni Mungu alinipatia ili nipate kuendelea na mkima maisha.
Mhm. Mhm.
Na imefika mwisho wake.
Naam.
Wacha nirudi kwa kazi ya Mungu.
Mhm.
Mungu anikumbuke tena mara ya pili nipate kuendelea.
Mhm. Naam.
Yes.
Wow. Sasa ilipoisha ndio ukaamua kurudi kanisani
Nilikuwa naenda kama member, lakini sio mhuduma.
kama memba. Mhm. So kanisa ambalo ulikuwa unahudumia ndio ukarudi.
Pale pale kukaa chini.
Mhm. So uliporudi wale yule ukaenda uli approach yule ambaye alikuwa ni mtumishi wa Mungu na ambaye alikuwa amekupea hiyo huduma.
Yes, ambaye alikuwa pale. Alikaribisha tena.
Aha.
Akasema Mungu anakupenda.
Mm. Naam.
Ndiposa alikuwa anataka urudi tena kwa kazi yake.
Mhm. Mhm.
Kweli.
Naam, ile urejesho.
Urejeshe tena mara ya pili.
Aha.
Changamoto ni mingi.
Mhm. Sasa ulipokuwa pale ukaanza tena kuhubiri.
Changamoto ni mingi. Yeah.
Na wakati huo bado ulikuwa na familia yako ilikuwa watoto wangapi hivi?
Familia yangu nilikuwa siku hiyo nilikuwa na watoto watatu.
Mhm. Naam. Mhm.
Watatu.
Na kati ya watoto hawa tulikuwa na hawa tunawapenda kama mama mzazi.
Mm. Naam. Mhm.
Na kuna changamoto mingi sana nilipitia, machungu tena.
Mhm. Naam. Mhm. Je, unawezaje kubalance kuwa mhubiri, kuwa baba na kuwa bwana? Una balance aje?
Kazi ya uchungaji ni kazi nzuri sana.
Mhm. Naam.
Ni kazi nzuri ukiwa na mwito.
Mhm.
Hizo nyakati hizi watu wengi wanaenda kwa huduma kwa ajili ya ukosefu ya kazi.
Mhm. Mhm. Naam.
Na wengine wamejiita.
Mhm.
Na kuna yule ambaye ameitwa, ambaye alisikia mwito kutoka kwa Mungu.
Mm. Mhm.
Huyo hata dunia ikibadilika kiasi gani hatapotea.
Mhm. Mhm. Wow. Mhm. So wakati ambapo wewe ulirudi katika huduma, ukaanza kuhubiria watu, ni changamoto zipi ambazo kama mtumishi wa Mungu unakutana nazo?
Yeah. Changamoto ni hali ya maisha.
Mhm.
Mwanzo sasa kulikuwa msoa pesa mingi ya biashara.
Naam. Mm, mhm. Milioni kadhaa.
Ndio unahesabu pesa, unaletea Mwarabu mbao, unahesabu pesa kwa njia.
Mhm. Mhm.
Hata hawa si ya benki, ya kwa box tu hapo songa.
Mhm. Mhm.
Na sasa huduma ni pesa ambayo unatarajia upatiwe.
Mhm.
Na saa nyingine unakosa.
Naam.
Lakini Mungu alitusaidia.
Mhm. Mhm.
Njaa haikutumaliza.
Naam. Wow. Sasa wakati ule ambao ulikuwa unafanya huduma, bado ulikuwa unafanya biashara zingine au bado ulifocus kwanza na huduma?
Yes. Sasa ikabidi tuweke biashara kidogo kidogo ya kusaidia naye.
Mhm. Mm. Naam. Mhm.
Lakini sasa si ya kutembea nje nje sana. Sasa ilikuwa ibidi nisikie huduma kabisa.
Mhm. Mhm. Naam.
Na nilifurahia kazi ya Mungu pia.
Mhm. Naam. So hadi wakati wa leo bado uko katika huduma.
Bali katika huduma.
Katika kanisa lipi unahubiri katika kanisa lipi?
Saa hii nadumu na kanisa hii ya tunadumu na kanisa Church of Nation chini ya Apostle Peter Ikatwa.
Naam. Mhm.
Hapo ndio tunadumu pale.
Naam.
Na tumeona mkono wa Mungu mahali pale, ametubariki zaidi.
Mhm. Naam.
Na tumeona tunaenda mbali.
Mhm.
Amen.
Na unajua wakati mwingine labda kuna mtu ambaye hufikiria kwamba katika kuhubiri ama katika kuprepare sermon mnaweza chukua tu Biblia ufungue useme endelea kusoma leo Daniel. Je, unaweza tuambia zile steps ambazo mtu hutumia ili kuprepare sermon?
Mtumishi wa Mungu kwanza anao mtu ambaye anakuwa mtu wa maombezi.
Naam. Mhm.
Kila wakati unakuwa mtu muombezi sana.
Mhm.
Na hapo kabla hujaenda kwa Mungu anakupatia kila asubuhi kuamka.
Mhm. Mm. Naam.
Kuna neno Mungu anakupatia ya siku.
Mhm. Mhm.
Kuna neno Mungu anakupatia kila wakati.
Mhm. Mm.
Ili wewe unapofika kwa mkutano, unapofika kwa mtu ambaye anataka wokovu, uko na ujumbe ambaye Mungu amekupatia.
Mhm. Mhm. Naam. So huyu ujumbe ambao Mungu anakupatia ndio unaenda kuhubiria watu.
Kuna ujumbe Mungu anaweza kupatia wewe katika maisha yako.
Mhm. Mhm.
Kuna ujumbe Mungu anaweza kufundisha wewe kwa mafundisho ya jamii.
Mhm.
Kuna ujumbe Mungu anaweza kupatia wewe kwa yule ambaye anataka wokovu.
Mhm.
Ama yule alianguka anataka kurudi kwa Mungu.
Mhm. Mhm.
Yes.
Ni nini ambacho huwa kinasababisha mtumishi wa Mungu anafungua kanisa mahali alafu all of a sudden analifunga? Nini huwa kinasababisha?
Kuna changamoto mingi sana.
Naam.
Kuna changamoto mingi.
Mhm.
Hasa nakumbuka kwa hasa town.
Mhm.
Town kuna changamoto mengi kwa ajili ya malipo ya hall.
Mhm. Mm.
Unaweza kuta hall unalipishwa 30,000 kwa mwezi.
Mhm. Naam.
Na mko watu watano au mko watu wawili.
Mhm. Mhm.
Na mna pesa ya kulipa hiyo hall hata mwaka mmoja.
Mhm. Mhm. Mm.
Unaenda vizuri, baada ya miezi kadhaa inakatika.
Mhm. Mhm.
Pia nyinyi pia mko na mahitaji yenu ya papa familia, ya maisha yako pia.
Ya familia. Naam. Mhm.
Hapo huduma inakuwa na changamoto sana.
Mhm.
Ndio.
So hiyo ndio inaweza changia mtumishi wa Mungu afunge hiyo kanisa.
Anafunga kanisa tena pasipo roho ya Mungu anyenyekee tena.
Mhm. Mhm.
Itabidi tupate neema upya kwa sababu pengine umefika kiwango cha reverend, umekuwa na makanisa mengine pia umefungua.
Mhm. Mhm. Naam. Mhm.
Sasa tena utakuwa umekuwa na kanisa kubwa ikafilisika, au umefunga kwa ghafla, tena unaenda kuwa chini ya Mhubiri mwingine.
Mhm. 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 Mhm.
Inataka neema kubwa pia.
Naam. Na labda wakati huu ulikuwa unajitawala.
Yeah, uko na ma branches, tena pengine uko na kazi kubwa kama hii.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kesho ufunge.
Naam.
Ukuje kwa uende kwa branch pale.
Mhm.
Sasa unasikia kama umesuka chini.
Mhm. Wow.
Inatakana moyo ya ujasiri ya kujua kwamba yule aliniita mwaminifu hata milele.
Mhm. Mm.
Yeah.
Kuna wale ambao wanahisi kwamba wameitwa na wanashindwa, wanafaa wachukue hatua zipi?
Wale ambao wameitwa inafaa wazigilie imani.
Mhm. Mhm.
Ijapo dunia itayumba kwa kiasi gani.
Mhm.
Ndiposa yule mwandishi wa Zaburi 11
Mhm.
mstari wa 3 inasema msingi ikiharibika mwenye haki atafanya nini?
Mhm. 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 Tasimama. Mhm.
Inafaa hata msingi yake ikiharibika, sikia yule aliyekuita.
Mhm. Naam. So kama unahisi kama umeitwa, unafaa utafute kanisa ili uweze kwenda.
Kabisa.
Naam.
Lazima kuwa na kanisa ya kutunza nafsi yako na roho yako.
Mhm. Mm.
Lazima uwe na kukusanyiko.
Mhm. Mhm.
Usiwe tu na hiyo cheo yako ya bishop nje msituni. Hiyo utapotea msituni kabisa.
Mhm. Mhm.
Utapotea kwenye jangwa.
Mhm.
Na wengi wamepotea jangwa.
Naam.
Na hiyo title.
Mhm.
Urudi chini unyenyekee.
Mhm.
Ndio Mungu aseme tena.
Naam.
Yeah.
Wow. So wakati ambapo acha nikurudishe nyuma kidogo, kwa sababu tunaangazia mambo ya wale ambao wameitwa.
Yes. Yes.
Wakati ambapo uliokoka, ni nini ulifanyaje ili uweze kuovercome marafiki ambao hawajaokoka?
Yeah. Wale marafiki hata nilipata neema sana.
Mhm. Mhm.
Kuna baadhi yao niliwahubiria neno.
Mhm.
Wakasikia injili, wakubali, wakasikia neno.
Mhm.
Na hata nakumbuka kuna mmoja pia ambaye ni kakangu mdogo.
Mhm. Wow.
Sasa ni reverend, ana makanisa 7 kule sehemu za Kisumu.
Uh-huh. Mhm. Naam.
Na anadumu.
Mhm.
Na wale waliasi wengi wao walipotelea.
Mhm. Mhm.
Si kupotea peke yake, kuaga.
Naam.
Walienda kabisa.
Au. Aha. Sababu walijiingiza katika mambo ambayo.
Ya mambo ya dunia mingi.
Naam.
Walipotea kabisa.
Mhm. So ulipoitwa ulihakikisha kwamba umeingia kanisani na ukasimama kabisa.
Yes. Kabisa.
Mhm.
Nikisikia kitu ndani,
Mhm. Mhm.
dunia inaisha na mambo yake.
Naam.
Usuri yake inaisha.
Mhm.
Nakumbuka hata baba yangu alikuwa mwanajeshi na aliwacha na akaisha.
Mhm. Mhm. Aha.
Na zile vita alikuwa nazo watoto zikaisha.
Aha.
Kwa hivyo dunia, iko dunia ina muda.
Mhm. Mhm.
Hata sisi kuna siku tutapita.
Naam.
Na kuna maisha mapya baada ya kuondoka.
Mhm. Mhm.
Yeah.
Wow. Ala. So changamoto zingine ambazo watumishi wa Mungu wanakumbana nazo, kuna wale ambao hujiita na unapata kwamba hao ambao wamejiita huwa wanaanguka haraka sana.
Yes.
Lakini wale ambao wameitwa hata isemekane kuna nini bado wamesimama imara.
Yes.
Je, ni nini ambacho huwa kinakusukuma wewe kama mtumishi wa Mungu ambaye uliitwa? Unahisi kwamba hata kama huyo kanisa hili linayumba yumba bado umesimama imara?
Huyu ni mtu ambaye ameitwa na Mungu.
Mhm.
Na kuna chapa ya Mungu ndani yake ambaye hatapotea.
Mhm. Mhm.
Amesikilia na Mungu.
Mhm.
Na kuna yule ambaye amejiita, pengine anataka kama maisha mazuri haraka ya dunia hilo, anataka atajirike kama mwingine.
Mhm. Mhm. Naam.
Huyo akipata jambo kidogo hivi anapotea kabisa.
Mhm. Naam.
Tena anakuwa muasi ya neno.
Mhm. Mm. Hey, unapata kwamba katika kanisa kuna wahubiri ambao wakihubiri wanajua kwamba hule mtu fulani ako na mali, huyu mtu fulani hana.
Yes. Yes.
So kitu kikifanyika kwa yule ambaye ako na mali, unapata kwamba mhubiri anaenda haraka, lakini kwa yule ambaye amefinyika unapata kwamba wahubiri hawaendi. Je, unapata hiyo ni uchunguzi ambao nimekuwa nikifanya, maanake unapata kwamba katika kanisa ukiuliza mshirika fulani, kwa nini siku hizi sikuoni, unasema kwamba labda mimi nilikuwa na matanga ama nilikuwa na kitu fulani, lakini mhubiri wangu hakuweza kurejea.
Yes.
Nataka uongeleshe watumishi wa Mungu.
Yale mambo inafanyika
Mhm.
ni kujali uso wa mwanadamu.
Mm.
Hiyo mchungaji ni mtu ambaye anapenda kila mmoja.
Mhm. Naam. Mm.
Hata yule hana mavazi, hana fedha, wewe ni mchungaji wake, ni Mungu amemleta mahali pale ili upate kumhudumia.
Naam. Mhm. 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 Mm.
Wewe ni mtumishi mahali pale.
Mhm.
Mchungaji Sio mkuu.
Naam. Mhm.
Yeye ni mtumishi ya wale watu ambao Mungu amepatia mahali pale.
Naam.
Kwa hivyo inafaa apende kila mmoja.
Mhm. Mhm.
Hata uwe mtu anatoa 10,000 sadaka ama anatoa 1 million, hesabu yetu kama wale wengine.
Naam. Mhm. Mhm. Mm.
Maana kitu kubwa mbele ya Mungu ni nafsi.
Naam. Mhm.
Nafsi.
Naam.
Hata awe mtu amefinyika kiasi gani, mpende jinsi utapenda yule mkubwa, yule mwenye mali.
Mhm. Mm. Mhm.
Yule Mungu ameleta pale ili huduma isonge mbele.
Mhm. Mm.
Amekuja kusukuma hiyo maono mbele.
Mbele. Mhm.
Na huyu amekuja kutafuta Mungu anataka nafsi yake iokoke ili aingie uzima wa milele.
Mhm. Naam.
Yes.
Wow. Je, ungeambiwa sasa hivi ubadilishe jambo moja katika huduma, kwa sababu unajua ulikuwa awali kanisa ikianza na kuna yale mambo ambayo wewe unaona sasa hivi wanasema ni digital, kanisa digital.
Yes. Yeah. Yeah.
Ungeambiwa ubadilishe kitu moja, ungebadilisha nini?
Mimi kitu ambaye ningebadilisha ya kwamba Mkristo ambaye ameokoka aingie kwenye maombi mengi.
Naam. Mhm. Mhm. Mm. Mhm.
Watu wengi siku hizi wanapima maombi kama dose ya dawa.
Mhm. Mhm. Naam.
Na Mkristo inafaa aombe mengi.
Mhm.
Maombi mengi ukizama ndani, roho ya Mungu itaingia ndani yako, itakuwa mwalimu wako, itakuonyesha kwamba hapa ni mzuri, hapa ni mbaya.
Mhm. Mhm. Naam. Mhm. Mhm.
Hii biashara ni mzuri, hii biashara ni mbaya.
Mhm. Naam.
Hii mavazi ni mzuri, hii mavazi ni mbaya.
Mhm. Naam.
Hivyo
Mhm. So sasa hivi maombi ndo imekosa katika kanisa mingi.
watu wengi siku hizi wanaingia na digital.
Naam. Mhm.
Ndio unaona makanisa mengi nguvu za Roho Mtakatifu waliwacha.
Mhm. Hakuna. Mhm. Mm.
Waliwacha.
Naam.
Siku hizi wanahubiri na Kifaransa na Kizungu.
Mhm. Mhm.
Ndio imejaa kanisani.
Mhm.
Hapo Roho ya Mungu Mungu pia akawacha.
Naam.
Sasa wanaingia na hekima yao.
Mhm.
Yeah.
Na ukiingia na hekima yako kanisa inaisha.
Mwishowe itakuwa ilikuwa.
Mhm. Mhm. Watu watasema ilikuwa.
Ilikuwa, alikuwa.
Aha. Naam.
Tulimuona.
Aha. Wow. So sasa hivi ukiangalia kuna baadhi ya kanisa ambazo zilikuwa kabla ya COVID-19 na baada ya COVID-19 kuingia hapa nchini ama duniani, unapata kama kanisa hizo hazipo.
Yes.
Je, wewe kama mtumishi wa Mungu, ni nini ambacho umejifunza tangia ugonjwa huu wa COVID-19 uweze kuingia hapa nchini?
COVID-19
Naam.
imefinya watu wengi sana.
Mhm.
Hata wahubiri wengi wamefinyika sasa sana.
Mhm.
Nakumbuka last year watu walifunga mahall zao.
Mhm.
Walifunga makanisa zao.
Naam.
Na hasa wale wanalipa mahall na wale wamerent viwanja.
Mhm. Mhm.
Maana wenye mahall na wenye viwanja hawakujua kuna shida ya pesa.
Naam. Mm.
Hawa mwezi kufika wanataka pesa.
Naam.
Na pia wachungaji wengi wanalipiwa hata manyumba ya kuishi.
Mm. Naam.
Ilikuwa changamoto kali.
Mhm.
Kwa sababu wachungaji wengi wanatazamia kanisani.
Mhm. Mm.
Kile kitu kidogo ambaye ilipeleka mahali pale ndiye aweze kulipa nyumba yake, ndiye apate kulipa hall, ndio kazi ya Mungu ipate kuendelea.
Mhm. Naam. Mhm. Naam.
Wengi walifanyika kwa njia mbali sana.
Mhm.
Hata wengine walifunga makanisa yao.
Mhm. Naam.
Maana hawakuwa na support ya kutosha.
Mhm. So nini ambacho umeweza kujifunza?
Katika COVID.
Mhm.
COVID, ukisoma kitabu cha Ufunuo
Mhm. Mhm.
3:10
Mhm.
inasema, mimi Mungu nitakuokoa na ghadhabu ambayo itakumba ulimwengu.
Mhm. Naam. Mhm. Naam. Mm.
COVID ni ghadhabu fulani. Watu walijaribu kusema ni China, mara ni chemical, mara nini.
Mm. Mhm. Naam. Mhm. Mhm.
Hii ni ghadhabu ambayo imeshuka kwa ulimwengu.
Mhm. Mhm.
Na haina sorry, na haina ati huyu ni tajiri huyu maskini.
Naam. Mm.
Yoyote akipata anasonga naye.
Mhm. Mhm.
Yeah. Kwa hivyo vyema watu watazamie Mungu sana
Mhm. Mhm. So kitu cha muhimu ni kuweza kutazamia Mungu.
kabisa, na watu warudie Mungu kwa kweli, wazike ile mkutu wa kale, ili Mungu atawale ndani yao.
Mhm. Mhm. Naam. Mhm.
Amen.
Wow. Ukiangalia katika kanisa za sasa, tunapozungumzia mambo ya worship na praise, kuna mambo mengi sana ambayo yameweza kubadilika tofauti sasa hivi katika praise and worship ya kitambo na sasa hivi.
Yes. Yeah. Yeah.
Je, unaweza tuambie utofauti uliopo?
Iko mbali sana.
Naam.
Nyakati zile sisi wakati zile wakati tuliokoka tulitumia vitabu ya nyimbo za kitabu za tenzi, nyimbo za Injili.
Mhm. Tenzi. Mm. Mhm. Naam.
Na wakati hiyo unaona roho ya Mungu inasuka ndani.
Mhm. Mhm.
Na watu wanaimba na kitabu tu hivi.
Mhm.
Wanaimba wakiogopa Mungu.
Mhm.
Wanaimba nyimbo wakisama ndani.
Naam.
Na hizo nyimbo hizo zilichapishwa kupitia maandiko ya Biblia.
Mhm. Mm. Mhm.
Unaona wakati huu watu wamekuja ati ni kidigital.
Mhm. Mhm.
Na Mungu yeye ni wa jana na leo na hata milele.
Mhm. Naam.
Yeye habadiliki. Hakuna jambo jipya kwa Mungu.
Habadiliki. Mhm.
Hivyo watu wamekuja wanaingiza mambo
Mhm.
ya kidigital kwa nyumba ya Mungu.
Mhm. Mhm.
Sielewi wanaiga mambo ya nje, wanaleta katika nyumba ya Mungu.
Mhm. Naam.
Hapo ndio sijui nini kunaendelea.
Mhm.
Lakini watu wakatafuta uso wa Mungu kwa kweli, Mungu atawakomboa na mtu Mungu bado atawapigania.
Mhm. Mhm. Mhm.
Na kanisa ya Mungu itabaki kuwa kanisa ya Mungu.
Mhm. Kama mtumishi wa Mungu, changamoto ambazo umeweza kutuambia mnapitia mingi sana. Sasa hivi kuna watumishi wengi sana ambao wanakutazama.
Ndio.
Nataka uwape moyo.
Nataka niwaambie watumishi wa Mungu wajue waliitwa na Mungu.
Mhm. Naam.
Na Mungu ndiye mwenye kuanza kazi hili.
Mhm.
Na wajipe moyo wakijua kwamba taabu yao sio bure katika Bwana.
Mhm. Mhm. Naam.
Baada ya kazi wanaofanya kuna malipo.
Mhm. Naam.
Mungu atawalipa na Mungu atawakumbuka.
Mhm. Mhm.
Hata hao wakipita bila kuona hiyo mafanikio ya ulimwengu huu,
Mhm.
kuna kisasi ambaye itatoka kwao, wajukuu yao, watoto yao, kuna mmoja atanawiri kwa ajili ya yale kazi alifanya.
Mhm. Naam. Mhm. Mhm. Naam.
Amen.
Katika huduma kuna watu wengi sana ambao wanafikiria kwamba mtu akiingia katika huduma ameingia kwa cell
Kwenye kifungo.
kwenye kifungo. Inamaanisha kwamba lazima ukue hapo 24/7 katika huduma. Alafu watu wakirange wanasema kwamba ai, enyewe hakuna malipo. Lakini wewe kama mtumishi wa Mungu, kuna wale ambao wanatamani sana kuingia katika huduma, lakini wakifikiria akilini mwao waone kwamba nikiingia katika huduma kuna mambo mengi sana ambayo nitaweza kufungiwa. Je, ni ukweli kwamba kuna mambo kama hayo?
Ndio nilisema hivi, mtu ambaye ameitwa,
Mhm. Naam.
mtu akiokoka lazima utu ya kale kufa.
Mhm. Mm.
Utu ya kale ndio inakuwa na tamaa nyingi.
Mhm. Naam.
Unasikia pastor amefanya hivi, pastor amefanya hivi, pastor amejiba hivi, pastor amefanya hivi, ameonekana mahali fulani, utu ya kale inainuka.
Mhm. Mm. Mhm. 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 Mhm.
Ndio maandiko yanasema kwamba kwanza utu ya kale lazima afe,
Mhm. Naam. Mhm.
ndio utu mpya ambaye ni Roho Mtakatifu ichipuke ndani yako.
Mhm. Mhm.
Sasa utafanya kazi ya Mungu bila kuchoka, bila kunung'unika, maana unajua yule unamtumikia.
Mhm. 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 Wow.
Yeah.
Mhm. Eish. Sasa Pastor, nikurudishe nyuma kidogo.
Yes.
Wakati ambapo biashara yako ya mbao iliisha na ikaisha, wale ambao walikuwa wanakujua kama tajiri walireact vipi?
Waliongea. Waliongea.
Aha. Hiyo ni kawaida tu.
Waliongea. Kawaida hiyo waliongea.
Mhm.
Hata jamii waliongea. Hata marafiki wakatuacha.
Mhm. Mhm.
Jamii walituacha.
No.
Maana tulifilisika kabisa.
Mhm.
Kabisa.
Tunapozungumzia marafiki, kuna wale ambao walikuwa karibu na wewe sana na wote wakaenda.
Sana. Ukifilisika wanakuacha.
Aha. Wale ambao walikuwa wanakupigia simu hawatapiga.
Hata simu hata barua hakuna.
Mhm.
Maana sasa una faida maishani pao. Hakuna kitu unaweza kuwasaidia nayo huku chini.
Mhm. Naam. Mhm. So kabla hujaweza kupata hiyo biashara, najua ulikuwa na marafiki wachache sana. Na Mhm.
Walikuwa wachache. Lakini Mungu ikafanya ikainuka, wakakuja.
Mhm. Mhm.
Hata nakumbuka wengine waliokoka kwa ajili hiyo maisha ambayo tulikuwa.
Mhm.
Hata mwingine alisudi life, alikusudi mimi niokoke kwa ajili Mungu alikuinua.
Mhm. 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 Naam. Mhm.
Tena vile mmekaa na jamii yenu.
Naam.
Nifanye niokoke. Alikuwa kwangu life akaniambia.
Mhm. Wow. Sasa jamii yako baada ya hii biashara kuisha, ili react vipi?
Ilikuwa pigo kubwa sana.
Mhm.
Pigo ilikuwa kubwa.
Mhm.
Jamii yangu, yaani mke wangu
Mhm.
alifumilia, alijua kwamba vita dunia inaisha.
Mhm. Mhm.
Na zaidi ya hiyo tukapata shida sana.
Mhm.
Watoto pia wakafariki.
Mhm. Oh, pole. Mhm.
Mwingine akaibiwa.
Mmoja. Mhm.
Hii ni pigo.
Mhm.
Lakini tulizikilia Bwana.
Naam. So mlikuwa na watoto watatu wakati huo. So mmoja akafariki.
Sasa mmoja mmoja alifariki.
Aha. Mhm.
Hiyo baada ya mwaka wa 87 ilikuwa ndoto 88.
Mhm. Mhm.
89 ilikuwa ndoto watatu wakati huo.
Mhm. Mhm. Naam.
Baadaye nikaongeza wengine.
Mhm.
Sasa wa kwanza wote waliaga.
Watatu wa kwanza. Naam.
Wakiwa na miaka 7.
Mhm. Aha. Na huyu ambaye aliweza kuibiwa.
Na huyu pia aliibiwa, huyu sasa ni wa mwisho.
Mhm.
So second last.
Aliibiwa vipi?
Aliibiwa tu mchana.
Mhm.
Kutoka kwa gate waka. Mchana saa 7.
Mhm. Mhm.
Mpaka leo.
Mtu alikuja akachukua.
Oje alimizi kwa.
Aha.
Sababu nilikuwa naelezewa tu.
Mhm.
Walikuwa wanacheza nje na kaitwa na mama fulani.
Mhm.
Njoo nikununulie chips uletea hawa wenzako.
Mhm. Mhm.
Ni wale watoto wengine wadogo wanakuwa wananiambia.
Yeye ndiye alikuwa mkubwa kidogo. Mhm.
Wakati mmoja sasa moja watoto wote.
Walikuwa toshana wote. Lakini akamchagua yeye.
Kuja huyo tu.
Aha. Alikuwa mtoto wa kike ama wa kiume?
Alikuwa kijana.
Mhm. So akamuita mama.
Akati mtoto alikuwa kijana, njoo uende lete chips mkule na hawa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kuja.
Mhm. Na hadi wa leo.
Hadi wa leo.
Mhm.
Kabisa.
Wow. Uliweza kupiga Mhm.
Kabisa ripoti kupiga polisi kuwasaidie.
Naam. Mhm.
Kwa tulitembea.
Mhm.
Lakini hatukusikia sauti.
Mhm.
Lakini Mungu siku moja Mungu akamwonyesha ako hai lakini ako mbali.
Mhm. Mhm. Hey.
Yes. Changamoto ni mengi.
Mhm.
Lakini tulisikia Mungu.
Mhm.
Tulisikia Mungu.
Mhm.
Tulisikia Mungu. Kwa hivyo mtu wa Mungu amepitia mambo mengi.
Haya. Mhm. Mhm.
Si nyepesi, wokovu ni mteremko.
Aha.
Kuna kupanda na kushuka.
Na kushuka.
Kuna changamoto mengi.
Mhm. So huyo ndiye alikuwa last born
Alikuwa second last.
or second last born. Naam. Alikuwa class?
Alikuwa nursery wakati huo.
Mhm. Sasa mlimtafuta kwa muda upi muweze kusema mtamtafuta tena?
Tulimtafuta hadi wa leo. Sasa ni 10 years.
Mhm.
Sasa
Sasa penye yako ako 10 years.
ako 11 years now.
Saizi ako 11. Naam. Na hadi wa leo mjawahi muona.
Hata kusikia sauti.
Ah, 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 ah. Poleni sana. So lakini hata baada ya hayo yote bado unaendelea na Injili.
Kamili. Tena ndio tunasema Mungu wetu anaweza.
Mhm.
Kwa hiyo sasa Satani mjanja.
Mhm. Naam.
Kwa siku hiyo tu nilitoka kwa huduma. Watu waliongea mbaya.
Mhm.
Wanadamu lazima waongee mbaya.
Mhm. Especially venye mtoto ameenda.
Wanaongea mbaya.
Mhm. Wow.
Kama ni Mungu mbona huyu mtoto alipotea?
Na hizo wanajua ni mtumishi. Mhm.
Wanakudhiaki?
Naam.
Kama ni Mungu.
Acha tuone Mungu wake.
Wana Mungu yake. Mbona mtoto yake anapotea?
Ah, yeah. Mhm. Wow, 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 wow. Nini ambacho kilikupea ujasiri wa kusimama?
Kitu ambaye nilipewa ni ujasiri.
Mhm.
Na kwamba mtoto ni kipawa kutoka kwa Mungu.
Mhm. Naam. Mm.
Na Mungu ndiye anapeana.
Nani anachukua?
Na anajua maisha ya kila mmoja.
Aha.
Hata mimi kuna siku nitaondoka.
Mhm. Naam.
Na Mungu anajua nini ataniletea dunia hii.
Mhm.
Wengine wanatoka na ajali barabara, wengine malaria, sasa wengine COVID, wengine ukimwi.
Naam. Mhm. Naam.
Hiyo vitu wanaenda iko.
Mm. Hivi tu iko. Eh.
Kila mtu ana siku yake kuondoka.
Naam.
Nikajua hii vitu ya dunia Mungu ametupatia kama maua.
Mhm. Mhm. Naam.
Tufurahi nayo, watoto wetu wanafurahi na hapa.
Mhm.
Tunafurahia kuona wakisoma.
Mhm. Lakini ni yeye anachukua.
Lakini siku moja tutajitenga nao.
Mhm. Hiyo ndio ilikupea ujasiri.
Kabisa.
Una Mhm.
Nikaomba zaidi. Yaani mambo mengi ni mzuri, ilinisaidia.
Naam.
Ndio ilinipiga kiasi.
Mhm.
Nikagonjeka moyo.
Kama mwanadamu utafinyika moyo.
Pressure kapanda, damu kapanda.
Mhm. Naam. Ah.
Nikagonjeka.
Lakini ujue mtoto kwenda. Mhm.
Sasa kutoka kwa meza hivi, mmoja hakuna, unajua ako wapi.
Mhm. Mhm. Unajua hapo kuna sahani moja inakosa. Naam.
Ni chungu.
Mhm.
Unilia mwaka mingi sana.
Mhm.
Lakini mambo mengi ilisaidia.
Mhm.
Mtu wa Mungu inaweza dumu kwa mambo mengi.
Wow. Mhm.
Mambo mengi inasaidia sana.
Mhm.
Sana.
Hapo ndio nikapata healing. Nikapata uponyaji wa moyo.
Naam. Unajua sasa hivi ukiangalia nimekwambia kama tuko dijitali.
Yeah.
Wanawake wa siku hizi pesa ikiisha wanatoroka.
Yeah.
Lakini mke wako alisimama na wewe hata baada ya biashara kuisha.
Yes.
Hata baada ya mtoto kupotea.
Yeah.
Alisimama na wewe.
Amesimama na mimi.
Naam.
Kwa mambo mengi.
Naam.
Hata watu mambo mengi sana. Hiyo tumepita vile shida mingi.
Naam.
Tumechomewa. Tumefanya nini? Tumefanywa nini? Lakini alisikilia.
Naam.
Tulichomewa hii dunia hii. Unajua dunia ni mambo ya siasa hizi. Tulipitia mambo mengi sana.
Ile nyumba ambayo mlikuwa mmejenga.
Ilichomwa.
Wakati wenye mlikuwa na hiyo biashara ya mbao.
Ng'ombe, mbuzi, mahindi. Tukabaki bila hata blanketi.
Ni nini kilisababisha?
Bila sahani.
Okay, watu walikuja So watu walikuja wakachoma ama mlikuwa mmeenda?
mpaka leo. Ilikuwa ni kisiasa tu, mambo ya siasa.
Naam.
Mambo ya siasa. Hayo tumepitia. Na pia watoto pia sasa Satani mjanja wakati ya baada ya hiyo ndio sasa watoto wanafariki pia. Baada ya vitu kazi imeisha. Biashara hakuna.
Naam.
Nyumba imechomwa na kila kitu tu. Pia watoto wanakufa.
Naam. Lakini ulisimama.
Hai. Ni mengi pia tu, ni mengi tumeona. Ni mengi. Ni vita mingi sana.
Naam.
Ni mengi sana.
Sasa baada ya nyumba kuchomeka, mliweza kwenda kuishi wapi?
Tulienda kwanza tulienda kwa kituo cha polisi. Baadaye tukaenda kwa kutafuta makao duni hizi ya masalamu, tukaingia tukaishi huko.
Na maisha ikaendelea.
Maisha ikaendelea tu.
Naam. Nataka kuzungumzia wanawake ambao wanakutazama.
Nilikuwa naomba wamama ambaye wanisikiza. Vyema wajue mwito wa waume zao. Na vyema hawa pia wasikilie waume zao. Maana hii mali ya dunia ni ya muda mfupi.
Naam.
Ikiisha, baki na Mungu yako.
Naam.
Na Mungu bado anaweza kukumbuka wewe tena. Ukisoma kitabu ya 2 Samuel 9 verse 3. Daudi anasema kwamba kumsalia nani katika nyumba ya Sauli ili nipate kumtendea mema.
Naam.
Bado Mungu anaweza kukutendea wewe ama mjukuu yako mema kwa ajili ya kusikilia imani.
Hivyo basi wewe naona maisha yako ni kama ile ya Job.
Tumepitia yote hizo. Na lazima mara moja. Mara mingi sana.
Naam.
Kwanza mimi kuna siku niligonjeka. Niligonjeka.
Naam.
Baada tu kuacha huduma.
Baada tu ya kuacha huduma.
Niligonjeka.
Naam.
Ugonjwa ambaye sijawahi kuona. Hata sasa sijui. Niligonjeka mwili hii ilikuwa imetawanyika mara mbili. Pande nyingine, pande nyingine.
Naam. Kuna moja uhai, kuna moja imekufa.
Huwezi tembea mpaka pale. Mpaka pale huwezi tembea.
Naam.
Huwezi enda haja. Wakati hivyo. Wewe ni mwanadamu tu. Na usikii mali inakuuma. Wewe huwezi tembea.
Naam.
Saitani mbaya. Mjanja.
Ulipoenda hospitalini walisema hakuna ugonjwa.
Hakuna ugonjwa.
Naam.
Lakini nashukuru Mungu tu. Baada nilala wiki mbili.
Naam.
Kuna reverend ambaye tulikuwa naye. Akakuja.
Naam.
Akacheka tu na akaniombea.
Akacheka tu.
Siku tatu nikapona.
Aya, ngoja. Sasa umeenda hospitalini wamesema hakuna ugonjwa.
Ugonjwa. Kumbuka na nilibebwa
hadi hospitali. Kwa sababu huwezi tembea.
Huwezi tembea.
Naam.
Huwezi enda hata pale. Huwezi enda kwa bafu. Wewe ni umekaa tu kama mtu. Hapa nyingine, huko nyingine.
Naam.
Kiuno hiyo mwili imetawanyika.
Imeisha.
Sijawahi kuona iko tofauti hii nyingine na hii nyingine.
Naam.
Pande iko hai, pande nyingine hakuna. Hata singejua kama nitatembea tena.
Naam. So mtumishi wa Mungu ukaenda ukaona haiwezi.
Baada ya wiki mbili akakuja kwa ward.
Naam.
Mahali alikuwa nimelazwa.
Huyo mtumishi wa Mungu. Wa hiyo kanisa yuko nenda.
Na akacheka tu na kanisa.
Nini kilifanya?
Na akasema tuombe Mungu. Tuombe tu Mungu. Na akaniombea.
Naam. Na baada ya siku tatu
Nikapata discharge, nikaona imani kama ninatembea kabisa.
unatembea Ala.
Mpaka nikarudi kazi yangu. Watu waliongea mengi. Yaani miaka ilikuwa ni Ilikuwa ni zamani.
Mhm.
80 what? 88.
Mhm.
1988.
Naam. Wow.
Waliongea mambo mengi.
Mhm.
Wakasema ni ugonjwa gani hii?
Mhm.
Waliongea mambo yote.
Na kwanza unajua ni mtumishi wa Mungu.
Uchawi, nini, amerogwa, nini, vitu kama hizo waliongea.
Naam. Naam. Wow. Nataka utazame hii kamera uzungumzie yule ambaye anahisi kwamba amefinyika moyo, kwa sababu katika hadithi ambayo umeweza kutupatia, mlichomewa, biashara yako ikaisha mara mbili.
Yes. Mara mbili, kwanza nichoma mara mbili.
Mhm.
Chomea huko, nikachomea pande hii.
Mhm.
Mara mbili.
Mambo ya siasa tu.
Siasa tu hizo.
Naam. Umpe moyo manake.
Kitu ambayo ninge kusema kwamba
Naam.
usivunjike moyo hata kidogo.
Mhm.
Na usitazame nyuma.
Mhm.
Tazama Kristo.
Naam.
Yeye ndiye alikuita na bado anakupenda na bado ana mpango mzuri na maisha yako.
Mhm. Mhm. Naam.
Hizi vita dunia hata ijapo inaisha, tazamia Bwana.
Mhm. Mhm.
Hata leo ukilala njaa, uwe fukara, dunia inaweza badilika, lakini isimama kwa neno.
Naam. Mhm. Naam. Mhm.
Neno ndio msaada.
Naam.
Ndio Biblia inasema kwenye Zaburi 46 ati Mungu ndio kimbilio la wenye haki.
Mhm. Mhm.
Wanapokimbilia pale wanapata usalama.
Mhm. Mhm.
Usalama sio mali, usalama ni kuwa na moyo wa amani.
Mhm. Naam.
Kwa moyo wako usipone,
Mhm. Mhm.
unafurahia kile jambo kikifanyika.
Mhm.
Ili kitu ambayo ningependa waombe wapendwa wasikilie imani.
Naam. Mhm. Miaka 5 zijazo tukimalizia, Pastor, unaona huduma yako itakuwa wapi?
Huduma itakuwa kubwa zaidi.
Naam.
Tena wachungaji wataongezeka zaidi.
Mhm.
Wahudumu watakuwa wengi zaidi.
Naam.
Kwa sababu Mungu angali anafanya kazi.
Mhm.
Usiku na mchana analeta watu kwa nyumba yake.
Mhm.
Na watu wanakuwa watumishi wake.
Naam.
Ili kazi ya Mungu iendelee.
Mhm.
Amen.
Amen.
Kazi ya Mungu itaendelea.
Kabisa.
Hata saa hii dunia ikiyumba kiasi gani, neno la Mungu lazima itaenda.
Mhm. Mhm.
Yeah.
Wow. Je, ungepea nikupe 2 minutes uweze kuzungumzia Wakenya.
Yeah.
Maybe your final remarks tukimalizia kabisa. Unaweza ambia vipi?
Kitu ambayo niombea Wakristo na Wakenya kwa jumla, tuogope Mungu.
Mhm. Naam. Mhm.
Mambo ya dunia inaweza badilika.
Mhm.
Siasa inakuja na inapita.
Naam.
Lakini neno la Mungu inabaki imara.
Mhm.
Ile katiba safi ni neno la Mungu.
Mhm. Naam.
Ndio katiba ya kudumu.
Mhm.
Maana hiyo ndio imeandikwa na pumzi ya Mungu mwenyewe, ambayo watu ambayo wanajua Mungu wakisama ndani wapate kujua ukweli, wanajua kwamba dunia hili si yao, dunia ni ya Mungu, inaweza badilika anytime.
Mhm. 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 Naam. Mhm. Mhm. Naam. Mhm.
Na tunatumisie Bwana.
Mhm. Wow. Hey, what a testimony. Hey. Hai mwenyewe Pastor, nimeweza kushtuka. Na mtazamaji wa VBN TV, ni matumaini yangu kwamba ushuhuda wa huu wa Pastor Angola umeweza kuguza. Manake ukiangalia historia yake, aliweza kuchomewa mara mbili, akaweza kuwa mgonjwa, lakini kwa yote aliweza kusimama imara. Ungana nami wiki ijayo, mimi nafahamika kama Nelly Princess, ambapo naendelea kuletea shuhuda zingine nyingi sana. Shukrani sana Pastor kwa kutembea katika VBN TV.
Amen. Ubarikiwe sana.
Mungu aendelee kubariki na aendelee kuinua.
Amen.
Na vile vile wewe mtazamaji wa VBN TV, Mwenyezi Mungu aendelee kuinua na aendelee kubariki.
Amen.
Ni matumaini yangu kwamba tunaendelea kukuburudisha wewe ambaye unazidi kututazama. Wiki ijayo naendelea kuletea shuhuda zingine mingi tena zaidi. Bye bye.
Amen.